Mwaka huu.
Amen.
Mungu akupe hekima mwaka huu.
Amen.
Nikwambie kitu, mwana wa Mungu, wakati mitume wanafanya kazi, watu wameongezeka, kuna wamama wajane mle ndani, wamama wa Kiyahudi, wamama wajane. Baadaye wakasema ni nani ateuliwe miongoni mwetu ambaye ataweza kusimamia hawa wamama wajane? Naongea na mtu hapa.
Amen.
Baadaye wale mitume wakamchagua Stefano na Filipo na wengine, lakini Biblia inasema wale wamama wajane walimpenda Stefano kwa sababu alikuwa namba moja ana imani, namba mbili ana Roho Mtakatifu, namba tatu Stefano alikuwa na hekima.
Yes.
Hapa nikwambie kitu kimoja, dunia inataka manabii wenye hekima.
Ni kweli nabii.
Dunia inahitaji manabii wenye hekima.
Ni kweli.
Tanzania tunahitaji manabii wenye hekima.
Amen.
Naomba niseme neno hili kama manabii watanisikia kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Wewe ukishakuwa nabii wa Bwana unatakiwa ujae hekima ndani yako.
Yes.
Sio kila unabii ni wa kutoa hadharani. Sio kila unabii ni wa kusema hadharani.
Amina. Ndio.
Kuna unabii mwingine ni wa kusema mtu na mtu akiwa peke yake.
Amen.
Huwezi kumtabiria mtu mbele za watu kwamba umeiba mume wa mtu wakati humu ndani na ndugu zake. Huwezi kumwambia mtu humu ndani wewe ni mwizi na kata na watu humu ndani.
Yes.
Huwezi kumtabiria mtu, maana kanisa linajengwa na ndugu, jamaa na marafiki.
Yes.
Stefano alichaguliwa kwa sababu alikuwa na hekima.
Amen.
Namba moja alikuwa na roho ya imani.
Amen.
Namba mbili alikuwa amejaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Namba tatu alikuwa ana roho ya hekima.
Amen.
Anaongea mambo ambayo yanatakiwa kwa jamii. Haongei tu ili mradi anaongea. Na naomba nikwambie, kama wewe unahitaji kuwa kiongozi hapa, hebu omba Mungu akuwekee hekima ndani yako.
Amen.
Hekima ijae kwa wingi ndani yako.
Amina, amina.
Hekima inamhitaji kila mtu.
Yes.
Hekima inaleta utajiri. Hekima inaleta kupendwa na watu.
Amen.
Hekima inakupa kukubalika.
Amen.
Hekima inakustawisha.
Amen.
Hekima inakufanya nyumba yako inakuwa nyumba ya makimbilio. Haleluya.
Amen.
Mithali 3:21. Kitabu cha Mithali 3:21. Biblia inasema, mwanangu, yasiondoke haya machoni pako. Shika hekima kamili na busara.
Amen.
Usidharau. Mungu akupe hekima ndani yako.
Amen.
Hekima ya kuongea na watu, hekima ya kusimama mbele za watu, hekima ya kuishi na watu, hekima mwaka 2025. Haleluya, mwana wa Mungu.
Amen.
Mungu akupe nini?
Hekima.
Inua mikono yako juu, sema, Ee Bwana Yesu, naomba hekima kama ya Stefano, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, hekima jaa ndani yangu.
Bwana Yesu, naomba hekima kama ya Stefano kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,